TPAU ni chama cha wafanyakazi ambacho kinahusika na wafanyakazi katika maeneo ya mashamba pamoja na kilimo. Tunapozungumzia TPAU tunazungumzia wafanyakazi wote ambao wanahusika katika sekta ya kilimo na hususa wafanyakazi katika maeneo ya mashamba. Kwa hiyo TPAU dhumuni lake kubwa ni kwamba ni chama cha wafanyakazi kama vilivyo vyama vingine ambacho kinadili na wafanyakazi ambao nimeshakwisha kutaja katika maeneo ya sekta ya kilimo. Dhumuni kubwa la TPAU ni kuhakikisha kinalinda na kutetea haki za mfanyakazi katika maeneo ya kazi, lakini pia kuhakikisha tunatetea wafanyakazi katika maeneo yote, katika nyanja zote. Lakini pia ni kuleta umoja katika maeneo haya ya wafanyakazi, kuhakikisha wanajumuika kwa pamoja, kwa sababu tunaamini kwamba wafanyakazi wakijumuika katika maeneo ya pamoja kama sekta ya kilimo, wakijumuika kwenye chama cha wafanyakazi, basi tunaweza tukaangazia maslahi yao pamoja na haki zao zingine za msingi. Kwa hiyo tunapozungumzia TPAU ni kwamba ni muhimu wafanyakazi walioko katika maeneo hayo ya kilimo na mashamba, na tunapozungumzia katika kilimo na mashamba ni pamoja na ufugaji pia, tunawajumuisha wafanyakazi katika maeneo hayo. Kwa hiyo ni vizuri wafanyakazi wawe wana mwamko, wajiunge kwenye chama cha wafanyakazi TPAU, ili walau sasa iwe rahisi wao katika kujua changamoto wanazopitia, lakini pia katika kufanya maboresho yanayotolewa na sheria zetu za kazi kupitia serikali, labda pia wakati mwingine na sisi kufanya maboresho kupitia mikataba ya hali bora ambayo inawekwa katika maeneo ya kazi. Ni muhimu sana wafanyakazi kokote waliko katika sekta ya kilimo kujumuika au kujiunga na chama cha wafanyakazi katika maeneo walioko, ili basi iwe rahisi katika kutoa hata elimu wakati mwingine inayohusiana na masuala ya kazi katika maeneo ya kazi. Mipango tunayo mikubwa na tunahakikisha kwamba wafanyakazi wanajiunga na chama cha wafanyakazi. Kwanza ni kuwafikia katika maeneo wanayofanyia kazi. Tunahakikisha tunafanya vikao katika maeneo ya waajiri wote katika sekta za kilimo, lakini pia tunahakikisha tunakitangaza chama kupitia social medias, ili sasa wafanyakazi wenyewe pamoja na waajiri wawe na mwamko kuhusiana na swala la chama cha wafanyakazi ambacho ni TPAU. Kwa hiyo kikubwa tunachofanya manake ni lazima tuwatafute wafanyakazi mahali walipo, lakini pia matawi yetu nayo yana wajibu wa kutafuta wanachama katika maeneo yao ya kazi na pia kutafuta maeneo mengine mapya kuhakikisha chama chetu kinakuwa na kuwafikia walengwa wengi sana. Kwa sababu hii sekta tunavyozungumzia, sekta ya kilimo imekuwa kubwa sana katika maeneo ambayo ya sekta binafsi. Kwa hiyo huko nako bado kuna changamoto ikiwemo mishahara midogo, ikiwemo ufanyaji kazi wa masaa ambayo yanazidi wakati ambao unatajwa na sheria, lakini wakati mwingine hata maslahi hayajaangaziwa kwa upana wake ukilinganisha na sekta zingine ambazo ziko ndani ya serikali. Kwa hiyo sasa ni wajibu wetu kama chama cha wafanyakazi kuhakikisha kuwafikia wafanyakazi katika maeneo waliopo, hata kama ni wafanyakazi wawili au watatu, tunahakikisha tunafika na kutoa elimu juu ya sheria za kazi. Wafanyakazi kwanza waelewe wajibu wao ni nini, lakini wakishafanya wajibu sasa wajue nao wana haki zao za kimsingi ambazo zinatajwa na sheria za kazi.